Kwingineko, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi humu nchini Issack Hassan amepuuzilia mbali kauli za mrengo wa upinzani kwamba utasusia kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao iwapo tume hiyo haitafanyiwa marekebisho. Hassan amesema kwamba tume yake ina wajibu wa kuendesha shughuli zake kuambatana na sheria zilizopo na wala hawatababaishwa na vitisho vya aina yoyote ile.
Liharibikalo huambiwa ni fulani na liongokalo mbona hamlisemi? Ndio kauli ya mwenyekiti wa IEBC Issack Hassan akiwasuta wale wote wanaohusisha tume yake na maovu. Katika kujitetea dhidi ya mabaya wanayolimbikiziwa, amesema kuwa wao ni wajumbe tu na mjumbe huwa hauawi.
It's a very difficult job being a commissioner of an election, trying to contest people who are looking for power, and you have to declare the people's voice. You are just delivering you are a messenger. You are giving the message which the people have said. But sometimes people are angry, they kill the messenger.
Tangu Raila Odinga alipotamka maneno haya,
We will choose not to participate until a proper system is put in place that will ensure that the people's verdict is reflected in the outcome of elections.
Issack Hassan hajapata utulivu wa nafsi, akimtaka Raila Odinga kukoma kuitia IEBC lawamani.
Elections is not compulsory for you to vote. It's also not compulsory for you to contest.
So you're acting as if you are just an agency of the state. You are not fit to be a neutral arbiter in an electoral process.
Vita baridi baina ya fahari hawa wawili vimevutia sikio la wataalamu wa uchaguzi nchini ambao wameitaka IEBC kutopuuza kauli za Raila Odinga, wakidai huenda zikawa na athari kubwa katika uchaguzi mkuu ujao.
I see a danger in those comments, one, because Raila is not speaking as an individual. He has got very many followers. And such a statement goes down to his followers. So that if he insists on taking that position, then we are going to have a country which is seriously polarized, taking two different positions, and you can see the consequences.
Akiwa ameyapitia masaibu sawa na haya alipokuwa kamishna wa tume iliyobanduliwa ya ECK, Balozi Jack Tuma anasema katika utendakazi wa IEBC ambayo inapaswa kuwa tume huru, mwingilio uliosababisha kubanduliwa kwa ECK.
A big portion of Kenya has already discredited it. And in that light, it is going to be very risky for us to go for election with this same IEBC.
Kauli zinazotolewa na wanasiasa kuhusu IEBC si geni katika masikio ya Wakenya. Ni rumba inayochezwa kila uchaguzi mkuu unaponukia. Utendakazi wa tume za uchaguzi ukitiliwa shaka na baadhi kupendekeza kubanduliwa kwa tume hizo. Ina maana tume mpya zitakuwa zikibuniwa kila mwaka wa uchaguzi.
We have to involve everybody. There has been a proposal that political parties be given an opportunity to appoint their own commissioners. I, for one, I go for that because the past example shows that it is successful. It was successful in the 2002, it was successful during the referendum.
Hayo yakiarifiwa, tume ya IEBC inapendekeza mabadiliko katika sheria za uchaguzi, ikiwemo kuhakikisha masharti kuwa wagombezi wa ubunge, useneta na wawakilishi wa wadi wanakuwa na degree. Zubeida Koome, KTN Leo.